Hii ni kutokana na ukubwa wa Sunday Haji Manara. Kwa hiyo huu ni wakati rasmi wa kuweza kueleza kitu gani ambacho kimetuleta hapa kwa siku ya leo. Mbele yenu hapo unavyoona ni Team Moving, ni kampuni ya Moving Tanzania. Ni kampuni ambayo ya Kitanzania inayojihusisha na masuala ya usafiri, yani taxi online. Kwa hiyo tumemleta Haji Manara leo kwa ajili ya tukio kubwa sana ambalo nadhani nikukaribishe ndugu Manara kidogo kabla sijaendelea. Najua watu wanakufahamu sana, shughuli yako sio ndogo.
Sijajua.
Karibu sana. Karibu tena.
Habari za mchana wanahabari wenzangu, salama jamani?
Wasalimia tena.
Haya basi, nimeambiwa kwanza tunisalimie alafu waweze kuendelea na baadaye tutazungumza.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Jafari Waziri Kasim. Ni business development wa Moving, manager wa Moving Tanzania. Kama nilivyoeleza hapo awali, Moving Tanzania ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajishughulisha na taxi online, yani ride sharing kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Ni kampuni ambayo imeanzishwa na Mtanzania na ni kampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo hichi ni kitu cha nyumbani ambacho Watanzania tunatakiwa tujivunie nacho, na ndio maana tumeamua kumchukua Mtanzania Haji Manara kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Moving popote Tanzania. Kwanza awali ya yote napenda kuwashukuru sana wanahabari kama nilivyowashukuru hapo awali kwa uwepo wenu, kwa ukaribu wenu hapa. Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza kwa nini Haji Manara. Haji Manara nadhani ni mwana mapinduzi, hilo linafahamika katika swala zima, ni mwana mapinduzi katika swala zima la habari na usemaji. Nadhani imejidhihirisha hivyo, tumeona katika sehemu mbalimbali alizofanya kazi. Kwa hiyo sisi Moving, kwa sababu tunataka kwenda kimapambano zaidi na kufika mbali, brand iweze kufika mbali na iweze kutambulika, tumeamua kumchagua Bwana Haji Sunday Manara kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Moving Tanzania. Na Moving tumekuja kibabe, tumekuja kwa mapinduzi, tumekuja kwa ari mpya, nguvu na kasi mpya kwa ajili ya manufaa ya dereva pamoja na abiria kwa ujumla. Kwa maana hiyo Moving tumeangalia maslahi kwa ajili ya pande zote mbili, kwa upande wa abiria pamoja na upande wa dereva, kwa sababu tumesikia vilio vingi sana vinaongelewa kuhusiana na hii biashara ya taxi mtandaoni, lakini Moving tumekuja kwa mapinduzi zaidi. Lengo letu ni kuweza kufanya biashara kimapinduzi kubwa ambayo inaweza kumfikia kila Mtanzania wakati wowote. Kwa hiyo nadhani hii liko wazi. Na Moving kwenye upande wa dereva tumeamua kuchaji 15% kama fee, kama ada ya dereva ambao atalipia. Lakini pia tumeamua kuleta promotion mbalimbali ambazo zitawasaidia abiria pamoja na dereva. Kama pale mnavyoona katika bana letu Moving Dar, pata usafiri kwa kutumia app ya Moving na uanze kwenda na wakati. Ina maana abiria utakapojisajili utajipatia shilingi 5,000 kama bonus ya welcome bonus ya kuweza kufanya safari zako. Lakini pia vile vile dereva atakapojisajili na mtandao wetu atapata bonus ya kiasi cha shilingi 2,500 kwa ajili ya kumwanzishia kuweza kulipa ada ya Moving. Kwa hiyo tumeangalia hiyo yote. Lakini kitu kingine cha kipekee na kitu tofauti ambao tunao katika application ya Moving, mfumo wetu una kitu kinaitwa cash out. Cash out ni kwamba tumeona kuna malalamiko mengi sana kwa madereva kwamba wanavyofanya safari za promotion, za bonus au za kadi, ule mfumo wa malipo, wanakuwa pesa zao wazipate kwa wakati. Lakini katika mfumo huu dereva anaweza akatoa papo kwa papo pesa yake anapomaliza na abiria. Anaweza akatoa kwa kupitia mfumo wetu wa cash out na akatoa kwa kupitia mitandao ya simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, anaweza akatoa papo kwa papo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumeviboresha pia. Lakini kitu kingine, kuna kitu kinaitwa referral code. Hii referral code inafanyaje kazi kwa dereva? Dereva anaweza kujiingizia kipato, yani tuseme kwa muda mrefu, yani kwamba atakapokuwa anatumia referral code yake kumuunganisha dereva mwenzake, yule dereva anapofanya trip, ina maana moja kwa moja kuna 5% anaipata kutokana na kila trip nauli ambayo inalipiwa. Kwa hiyo hichi tunachosema kipato cha muda mrefu au endelevu, nadhani kama mmekielewa zaidi kwamba dereva afanye kazi asifanye kazi, endapo tu amemuunganisha dereva mwenzake na anaendesha na kuna pesa inaingia, ina maana anapata 5% ya ile nauli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana tumewaletea, lakini napenda mjivunie kuwa na Moving kwa sababu ni kampuni ambayo imeanzishwa na Mr. Godwin Gabriel ambaye anaishi nchini Marekani, lakini ni Mtanzania kabisa, ameamua kuja kuwakomboa Tanzania. Na Moving ni teknolojia ya kwanza tuseme ambayo kwa upande wa usafiri ambayo imezaliwa Tanzania, lakini inatumika ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mfano inatumika nchini Marekani, ambao ni nje ya bara la Afrika, linatumika pia Kenya ambao ni ndani ya Afrika. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kujivunia jamani, hichi ni cha kwetu, cha Kitanzania, cha nyumbani. Kwa hiyo kwa mapambano haya na vitu vizuri tulivyonavyo Moving, tukaamua tumchague Bwana Haji Sunday Manara, na leo tutamtambulisha kama ni balozi wetu wa kuiwakilisha Moving Tanzania. Kwa hiyo sisi tumejiridhisha kabisa kutokana na utendaji wake kazi na shughuli ambayo si ndogo alionayo Haji Manara. Tunaamini tutafikia malengo yetu. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wanahabari, karibu sana. Na napenda pia nimkaribishe Bwana Haji Sunday Manara. Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha sisi kuwa hapa hivi sasa, lakini pia niwashukuru nyinyi tena kwa kuitikia wito huu ambao mmepewa na kampuni ya Moving. Wako wengine pia walidhani labda kuna jambo lingine tofauti, na nimesoma comment za toka majuzi yale wakati nikiarifu kwamba nina jambo Jumanne na jambo kesho kutwa, kesho ndio kesho, leo ndio leo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na fikra tofauti, labda nakuja kuzungumza kitu tofauti. Na niwashukuru wasanii, wanahabari wenzangu wa Tanzania ambao walipush teaser ambayo tulifanya katika siku mbili tu kuelekea Moving Day ambayo tunakwenda kukamilisha jambo hili. Lakini kipekee niwashukuru kampuni. Alinipigia simu Mr. Joseph akaniuliza, nataka kufanya biashara na wewe. Nikamuuliza ipi? Alivyonieleza yeye ni Mtanzania anaishi Marekani, amefungua kampuni inayojihusisha na masuala haya ya tax mitandaoni na angependa kuintroduce hii kampuni Tanzania. Tayari ipo Marekani, ipo Kenya, na akaamini kupitia mimi tunaweza tukashirikiana kwenda kuitambulisha na kwenda kuitangaza kampuni hii ambayo imeinvest a lot of money. Kimsingi nikaangalia tu exclusivity zangu za kibiashara na makampuni tofauti tofauti, na baada ya kujiridhisha na kuzungumza na wataalamu wangu wa masuala ya kisheria kwamba sibanwi na kufanya biashara au matangazo ya kampuni hii, basi nikamwambia mkurugenzi kule kwamba I'm ready. Tukaanza mazungumzo na ndugu yangu Jafar, na baadaye tukajiridhisha kwamba mazungumzo yale sasa yanahitaji sasa kuanza rasmi kwa biashara hii na mimi kuweza kuitangaza. Kuwa balozi wa kampuni hii ni heshima kwangu binafsi, ni heshima kwa familia yangu, ni heshima kwenu wanahabari, kwa sababu mimi ni mwanahabari kitaaluma, lakini pia ni heshima kwa ofisi yangu Young Africans Sports Club, kwa sababu si rahisi. Tushazoea wanamuziki, wacheza filamu ndio ambao mara nyingi wanatumika kama mabrand ambassador kwa sababu wanakuwa ni celebrity, lakini leo tumetengeneza standard za kwamba msemaji wa football unakuwa na level hiyo hiyo kama ukiifanya kazi yako kwa ukamilifu na kwa umakini. Hapa niseme thanks wote walionifikisha hapa. Sio kazi rahisi, vita ni kubwa, mapambano yanakuwa makubwa, Wakati mwingine watu wanajaribu kukuangusha, unapambana, lakini nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed, yeye pamoja na makampuni yote mengine ninayotangaza kwa maana ya GSM, Hero, Asas, Azam, Air Tanzania na makampuni tofauti tofauti, kwa sababu lazima uwasiliane nao kuambia kwamba nakwenda kufanya jambo hili na wao kuridhia. Kule kwetu Yanga tuna advantage moja, hata wakati mwingine hawana kuuliza hili jambo, as long as unafanya kazi yao ya kuitumikia klabu yao, wao hizi biashara nyingine nje ya kazi yako ya ajira yako haiwasumbui, haiwasumbui hata kidogo. Na hii inanipa fursa sana ya kufanya kazi nje ya club, kama ambavyo mtu yoyote, hata nyinyi mnaruhusiwa kulima, kufuga, kufanya matangazo, kuanzisha duka nje ya kazi zenu na ajira zenu. Na hiyo fursa Yanga wamenipa sana, nawashukuru sana kwa kweli sana. Hawajawahi kuquestion wala kulalamika wala nini. Wao wanataka kazi yao ya Yanga niifanye, nikikamilisha nenda Movin, nenda Asas, nenda kokote. As long as sisi unatupa kazi yetu unaifanya inavyotakiwa. Lakini hawa Movin, kama alivyoeleza business manager hapa, ni kampuni ya Mtanzania. Kampuni kubwa kama hii kuanzishwa na Mtanzania ni jambo la heshima kubwa kwetu kama Watanzania. Lazima tuungane mkono, lazima tusaidiane. Achana masuala ya kibiashara. Hili jambo unaweza ukalifanya hata kama ulipi wakati mwingine, kwa sababu akinufaika Mtanzania mmoja, maana yake watapata ajira wenzio. Leo wataajiriwa au watapata kazi madereva wangapi kupitia kampuni ya Mtanzania mwenzetu? Akipata pesa dereva mmoja anaenda kusaidia familia yake, ndugu zake, rafiki zake. Tunapunguza makali ya umaskini tulionayo, tunaongeza namba ya watu kujiwezesha kiuchumi, lakini pia itapunguza mikwamo ya kiusafiri tulionayo. Mimi kweli siwezi kukaa nikawa balozi alafu nikawa tu huwa napenda ninapofanya kazi ya kutangaza kampuni, ile value for money ya kampuni iliyonilipa ionekane kwa vitendo. Yaani hiyo ndo tofauti yangu labda na watu wengi. Mimi sifanyi kazi hizi kwa sababu tu ya pesa tu peke yake. Lazima ile value ya pesa yake ionekane. Hawa watu wamenipa mimi, si kwamba hawajawaona mastaa wengi wa Tanzania. Wamenichagua mimi, wanaamini na kwenda kupambana kuhakikisha tunaitangaza kampuni, jina la kampuni, na kufanya matangazo ambayo watafanya kila mtu ajue nini Movin. Na ndicho ninachokwenda kukifanya, na nawaahidi nitafanya kwa nguvu kubwa sana, ili kesho na kesho kutwa yaje makampuni mengine. Mi sio engineer, mi sio daktari, mi sina gorofa kama hili, hoteli kama hili. Mimi bado niko naomba Mungu. Haya makampuni yananipunguzia makali ya umaskini. Unasomesha watoto, unajenga kibanda chako, unaendesha gari, unasaidia ndugu zako na rafiki zako na jamaa zako. Kwa ili niweze kufanya hayo lazima nifanye kazi kwa nguvu sana. Nanyi ni waase wanahabari, na mimi pia nilikuwa nakwenda kwenye press kama hizo, nakaa kama mlivyo nyinyi hivi sasa, nakwenda na rekodi, naweka. Zamani sisi tulikuwa viredio vyetu vile wakati huo tunaita vitonge, naweka kitonge changu hapo na rekodi, narudi zangu kwenye redio, natoa story. Lakini nilifanya juhudi na Mwenyezi Mungu vile vile alinisaidia. Leo nakwenda kupata kazi kama hii. Ni heshima kwenu pia, sio kwangu, heshima kwa tasnia ya habari sana. Tulipotoka na tulipo sasa, lazima niseme salute wanahabari wote na salute media industry yote ya Tanzania. Tumetoka mbali mno, mbali sana sana. Sasa siku moja kwa siku maalum tutaeleza wapi tulipotoka miaka 20 nyuma, wakati tukianza kufanya kazi mnaofanya nyinyi hii leo. Msikate tamaa, hakuna kukata tamaa. Mwanadamu hupaswi kukata tamaa. Pigana, sema nitaweza, sema itawezekana, itakuwa.
Itakuwa. Ukiamini itakuwa, itakuwa. Ikiamini itakuwa, itakuwa. Tulitoka, kuna wakati mimi nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja hivi, mepanga Sinza pale, si Mkwareni, chumba kimoja na kibanda, miaka sio mingi, 10 tu 9 nyuma. Lakini nikasema hapa hapa lazima nipambane. Unapambana, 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 unafanya kazi kwa bidii. Watu wengine wanakukwamisha, wewe pambana tu, pambana, kuwa mkweli, usiogope. Ukiona haki haitendeki, songa mbele, nenda sehemu nyingine, haki itatendeka. Utafika mahali utakuwa very comfortable. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, na nawashukuru hawa Moven. Heshima hii imenipa kubwa sana, na ndio maana niliona ni fahari anza kwanza nianze kufanya teaser kidogo, teaser kidogo. Wengine labda wakajua leo nakuja kuzungumzia masuala yangu binafsi au masuala ya ofisi yangu. Hapana, leo ni Movin, na naomba mkave jambo hili kwa sababu ni heshima kwa Mtanzania mwenzetu, heshima kwa serikali. Rais kila siku anasisitiza uwekezaji kutoka ndani ni muhimu sana. Ni fursa adhimu hii. Hii ni fursa adhimu sana. Na nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari. Tuendelee kupambania biashara za Watanzania wenzetu, na nafurahi niseme tu kwamba nimepokea ubalozi huu kwa heshima kubwa, na I promise nitaifanya kwa bidii na kwa nguvu sana. Asanteni sana.
Asante sana.